Naam, habari za leo mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, natumai umzima. Karibu sana kwenye Msasa exclusive kama kawaida yetu tunakupa matukio mbalimbali ya kijamii, kisiasa, uchumi, pasi na kusahau burudani. Na leo hii tupo kwenye tukio la kijamii, tukio ambalo limefanywa na taasisi ambayo inafahamika kama Malkia wa Tanzania wakiongozwa na Prophet hapa. Tutakwenda kujitambulisha, tutakwenda kufahamu mengi kutoka kwake kuhusiana na kile ambacho amekuja kukifanya leo katika kituo cha afya cha Kimara ambapo kinapatikana katika eneo hili la Kimara Mwisho. Ukifika hapa pembeni tu ya kituo cha mwendo kasi, basi kituo hichi unakikuta ambacho kinatoa huduma mbalimbali za afya kwa wakazi wa Kimara, lakini pia na maeneo ya jirani na maeneo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo wamesema hapana, sisi kama taasisi ambayo tunajihusisha na kuhamasisha maendeleo, basi tufike hapa tuweze kushirikiana na hospitali hii kufanya masuala ya usafi. Tunafahamu leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 9 mwaka 2023, akasema hapana, tufike kufanya usafi. Naam, habari yako Prophet?
Bwana, mimi niko salama, Mungu ni mwema, ametujalia afya njema. Tumetoka huko majumbani, tumeweza kufika hapa.
Kabisa kabisa.
Tumefika hapa tulikuwa tuna lengo moja tu la kuja kushirikiana na ndugu zetu, rafiki zetu, jamaa zetu, kuja kushirikiana kama ulivyoona tumefanya usafi hapa. Lakini pamoja na kufanya usafi vile vile tumeona kwamba tusiondoke hivi hivi. Hapa tunafahamu wako wagonjwa, lakini pia hata vituo vingine pia wako wagonjwa ambao wanahitaji damu. Kwa hiyo tumeona tusiondoke hivi, tufanye usafi lakini pia tuchangie na damu. Kuchangia damu kwetu kutaokoa ndugu zetu kadhaa ambao ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo huu ni uzalendo ambao sisi tumeuanzisha, lakini pia tungependa hata wenzetu pia na wenyewe waige hiki ambacho tumekianzisha leo. Na hili swala tumelianzia hapa, halitaishia hapa. Tunataka kuzunguka Tanzania nzima, lakini pia tunazunguka Tanzania nzima tukiwa tunaendelea kumwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Nimejaribu kuzunguka kwenye sehemu mbalimbali za idara ya hapa hospitali, lakini kitu ambacho nimegundua ni kwamba si zahanati hii tu, nadhani ni zahanati za nchi nzima. Wagonjwa wanahudumiwa vizuri, tiba zipo zinatolewa vizuri, wafanyakazi wanafanya kazi vizuri, lakini pia hata madawa yapo ya kutosha. Kwa hiyo kutoka nimefika hapa sijapata lalamiko lolote, wala sijasikia mgonjwa akilalamika kuhusu kutokutibiwa. Manake wagonjwa wanapata tiba kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo labda tu niseme kwa Watanzania wenzangu, kwa vijana wenzangu, mimi ni kiongozi wa vijana wa Malkia Tanzania. Naposema vijana wa Malkia Tanzania namaanisha vijana wa Malkia Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo sisi tutazunguka nchi nzima. Tutazunguka nchi nzima, tutazunguka mikoa yote, tutazunguka zahanati zote ambazo tutazifikia sisi. Lakini tulikuwa tuna lengo moja tu, kwenda kuungana na ndugu zetu, kushirikiana na ndugu zetu, lakini pia kuchangia damu. Hatutaishia hapa. Na lingine labda niwape kwa Tanzania wengi ambao hawafahamu hili. Mheshimiwa Rais tunaposema anafanya kazi, tunamaanisha anafanya kazi kweli kweli. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ndio rais pekee ambaye amevunja rekodi Afrika, si Tanzania, Afrika, kwa kujenga madarasa takriban nchi nzima kwa muda wa mwezi mmoja. Hayuko rais ambaye amefanya hiki kitu, ni Samia Suluhu peke yake. Sasa tunapokuwa na rais kama huyu mwenye spidi kama hii, basi lazima na sisi wa Tanzania tuelewe kwamba huyu rais tuliopewa, tumepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tumuombee. Mheshimiwa Rais ana miaka miwili tu kama na nusu, lakini mambo aliyoyafanya amefanya kama miaka sita, kama mambo ya miaka sita, lakini ni miaka miwili. Je, Mheshimiwa Rais 2025 mpaka 2035 ni mambo gani ambayo atayafanya kwa Tanzania hii? Kwa taifa hili tutakwenda juu, taifa hili litabadilika. Huu ni rais wa mfano. Hata mataifa mengine pia wanatamani kuwa na rais kama huyu, mwenye maono kama haya. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu, Mungu amuongezee umri, Mungu amuongezee afya, Lakini pia tunahitaji huduma yake Mheshimiwa Rais mpaka 2035. Kwa hiyo 2025, mimi niwaambie ndugu zangu, sisi vijana wa Malkia tulishamaliza swala la uchaguzi. Kilichobakia siku hiyo sisi tutakaenda tu kwenda kuweka saini, lakini bado tuko na mama mpaka 2035 kwa ajili ya kutuhudumia Tanzania na kutubadilishia taifa letu. Tunahitaji maendeleo zaidi. Lakini pia niwape nyingine, Mheshimiwa Rais ndio rais pekee ambaye ameanzisha miradi mingi na yote inakwenda kwa wakati mmoja na hakuna mradi ambao unasuasua. Kufikia 2025 Mheshimiwa Rais atakuwa ameshakamilisha miradi yote, atakuwa anatusubiri sisi kwenda kwenye ngwe nyingine. Kwa hiyo swala hili ndugu zangu si swala la kuchezea. Tunaomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais. Kama mnavyoona kituo kinavutia hiki, haya yote ni matunda ya Mheshimiwa Rais. Kwa vituo vyote nchi nzima viko kama hiki tunachokiona. Kwa hiyo tuendelee kumuombea. Baada ya kusema hayo, naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa, lakini pia watumishi wenzangu, naombeni tutumie nafasi hii kwa kuja kutembelea kwenye zahanati zilizo ambazo ziko karibu yetu kwa ajili ya kuungana na ndugu zetu kama hivi, tuchangie damu, lakini pia tushirikiane hata kwa usafi kama huu. Mimi nitashukuru sana. Baada ya hayo, naomba nimwombee Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki, Mungu ampe afya njema, Mungu amuongezee na umri. Watanzania bado tunahitaji matunda yake. Asante.
Naam, mtazamaji, kutoka katika kituo cha afya cha Kimara, Dar es Salaam, Tanzania, tupo na mwenyeji hapa, daktari atakwenda kujitambulisha na nafasi yake katika kituo hiki, kisha tutazungumza naye mawili matatu hapa kutokana na kile ambacho amekifanya vijana kutoka katika ule umoja wao wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wakiwa na taasisi ambayo inaitwa Malkia wa Tanzania wakisupport kile ambacho kinafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu. Naam, habari daktari?
Nzuri, habari za majukumu.
Tunashukuru Mungu. Na nafahamika kama daktari nani, lakini pia nafasi yako katika kituo hiki ni ipi?
Naitwa Dr. Musa Gora. Kwa nafasi yangu ni mganga kiongozi wa wagonjwa wa nje, lakini kwa leo na kaimu nafasi ya mganga mkuu ambaye hayupo, yuko safarini.
Naam. Leo hii tumeona vijana hawa wamekuja hapa kushiriki usafi katika kuendelea kusapoti, lakini pia kushirikiana, ikiwa leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kama kituo cha afya hapa mmepokea vipi hili?
Mimi nafikiri ni jambo jema tukiwa na kumbukumbu tulioachiwa na hayati almarehemu Magufuli. Ilikuwa tunafanya usafi siku za Jumamosi, hususan Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tumeipokea kwa faraja, tumefurahi, tumeona tusafisha mazingira yetu, tutakuwa kwenye mazingira ambayo ni salama, na ukijua sisi ni watu wa afya, mara nyingi tunapenda sana kukaa mazingira ambayo yako mazuri. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa jitihada zao, na tuna wa encourage tu wao na wengine kwenye taasisi tofauti tofauti waendelee kufanya vitu kama hivi, ili mwisho wa siku na sisi watumishi tunapokuwa katika mazingira yetu ya kazi tuwe kwenye sehemu ambayo ni salama zaidi na kiafya na kimagonjwa na kwa kila namna. Kwa hiyo tunashukuru waendelee kufanya vitu kama hivi, si Kimara tu. Ukizingatia wilaya yetu ya Kimara ina vituo mbalimbali vya afya, wakiweza kufanya namna hiyo kwenye vituo tofauti tofauti, basi ni jambo la faraja kwa wagonjwa, kwa jamii nzima. Ndio.
Mwisho kabisa, kwa ujumla kituo hiki cha afya cha hapa Kimara, huduma zake, kuimarika kwake, lakini pia upatikanaji wa huduma upoje, ili mtu kama anahitaji basi kuja kupata huduma asiwe na wasiwasi wakati wowote aweze kufika hapa kupata huduma.
Kutokana na uongozi thabiti tulionao wa mama, huduma zinazidi kuimarika siku hadi siku. Tulikuwa na jengo dogo sana Kimara, lakini nafikiri leo kama mmeweza kufika, amejionea jengo zuri la ghorofa mbili hizo. Ni jitihada anazozifanya mama katika kuleta maendeleo katika sekta hii ya afya. Kwa kweli huduma ni nzuri, tunawakaribisha wananchi kutoka pande zote, na kituo hiki cha Kimara kinapokea wagonjwa wengi sana. Mbezi, Kibamba, wapi Msakuzi, wote wanakuja Kimara kupata huduma. Kwa kweli, na bahati nzuri kituo chetu kiko karibu na barabara, tuko hapo karibu ya stendi ya Magufuli. Tuna wagonjwa wengi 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 mno, lakini na sisi tunazidi kupambana kuhakikisha kile anachokitetea ama anachokipigania Mama Samia Suluhu Hassan tunaweza kukifanyia kazi na tunaweza kukitendea haki. Kwa hilo kwa kweli tunashukuru, tunawakaribisha Watanzania wote waje Kimara wapate huduma zilizokuwa bora kabisa za afya.
Nashukuru sana.
Asante sana, karibuni sana.